Tukiwa bado nchini Kenya, serikali imewafungulia mashtaka ya ugaidi vijana zaidi ya 75 ambao walishiriki maandamano ya mwezi Juni na Julai dhidi ya serikali, huku vijana wengine zaidi ya 450 wakifunguliwa mashtaka ya wizi wa kimabavu. Hata hivyo, mashirika ya kiraia na mawakili wanaowawakilisha vijana hao wanaituhumu serikali ya Kenya kwa matumizi mabaya ya sheria ya makosa ya ugaidi. Wambogo Wanjohi ni mmoja wa mawakili wanaowakilisha vijana hao mahakamani.
We want to tell members of the public that we also want those prosecutions to be halted.
Tunataka kuambia umma kwamba mashtaka hayo yote yanastahili kufutwa mara moja ili tupate tafsiri kamili ya sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2012 ilimaanisha nini na ililenga kuafikia nini.
These prosecutions are halted, then we can get an interpretation of what the Prevention of Terrorism Act of 2012 was supposed to achieve.
Hiyo ndio sababu tumekuja mahakamani.
That is why we are before the court.
Kwa mujibu wa sheria ya Kenya, hukumu ya ugaidi na wizi wa kimabavu adhabu yake ni kifungu cha maisha jela.